Iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Unapoanza kufanya unachokitaka unaanza kuishi maisha tofauti kabisa. Haya, hii imesemwa na Think Grow Prosper. Jina langu ni Shadoni Jublat na kipindi hewani ni Stars In Campus. Asante kwa kuchagua kubofya channel ya BU Media inayopatikana katika YouTube, na nikusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook. Pia endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, share na marafiki, comment. Tutafurahi sana kusikia unachokifikiria kupitia kipindi chetu. Kama kawaida, Stars In Campus inakuletea vijana mashuhuri na machachari, na kupitia kwao utaweza kusikia stori zao mbili tatu, na kiukweli utaweza kujifunza kitu. Siku ya leo nitakuwa na Osse Greca Sinare. Yeye ni travel and lifestyle visual artist, pia ni filmmaker, ni mtengeneza maudhui katika YouTube na anafanya vitu vingi mbalimbali. Tutakuwa na story mbili tatu kutoka kwake, naamini utadaka kitu kimoja au viwili. Osse, karibu sana.
Asante Shalini.
Karibu sana kwenye kipindi cha Stars In Campus. Umekuwa adimu sana kupatikana lakini nafurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Hapana, hapana. Mimi pia.
Mwaka wa 2022 ukoje kwako mpaka sasa?
Kwa sasa mwaka huu unaenda vizuri yani. Sijasafiri sana kama kawaida kutengeneza picha zangu na film zangu, lakini nimeweza kupata muda kukaa na familia kidogo. So nimefurahi sana.
Ni vizuri sana. Na unatarajia nini? Kwa sababu bado ni hatujafika hata nusu.
Bado haijafika nusu, lakini nadhani ikishafika nusu ndo nitaanza kupambana kwa sababu kuna ideas nyingi sana nimeshaziandika chini, locations tofauti nilikuwa nataka niende nitengeneze picha na film na so bado nipo very excited.
Okay.
Nikishaanza kufika 6 months and moving forward nitaanza kufanya hizi kazi zangu tena.
Tukistick hapo, siku yako ya kawaida inaanzaje?
Siku yangu ya kawaida inaanza quite slow. Inakuwa inaanzaga kwanza na naweza kuamka alafu nitakaa chini kwanza ni meditate. Na basically nakuwa nachukua muda kidogo kama dakika 5 mpaka 10 kuwa present kwenye maisha yangu, kwa sababu kwa zamani nilikuwa naamka afu nashika simu naanza kufikiria napambanaje. So nikabadilisha kidogo kwa sababu nilikuwa nasoma vitabu kadhaa vikaniambia kwanza unaweza ukiamka hivi ukitengeneza routine yako kwamba unaamka unapata muda kidogo wa kutoa mawazo mengine ukae tu present, inasaidia sana. So unaanza na meditation, then kitu cha pili ndio naenda kwanza ku prepare breakfast, kucheki vitu vipo sawa, then the next part ndo naanza kucheki kazi zangu za siku ya leo, naandika list yangu alafu ndo naanza kuvitako hivyo vitu.
So you prepare yourself for breakfast.
Yes. Kwa sababu mimi na partner wangu, mke wangu, so saa nyingine mimi na prepare.
Nice.
Sana sana mimi na prepare kwa sababu nakuwa naamka mapema, alafu napenda kuamka mapema sana. So nakuwa na prepare. Yeah.
Na umetoka kusema kwamba nyuma ulikuwa unaamka, unaingia kwenye simu yako na nini.
Ndio.
Hiyo transition ilikuwa muda mwaka gani kutoka kwenye hiyo maisha?
Kwa sababu unajua nilipokuwa nimeanza kufanya hii kazi yangu nilikuwa sana sana nipo kwenye mitandao, social media, kwenye Instagram, so unajikuta kwamba yani hamna kutofautisha experience ya kutumia Instagram personally au kutumia Instagram kama kibiashara. So unakuta kwamba unaamka alafu hapo hapo unaanza kufungua, unacheki nini, labda umepata comment kama mtu amekutumia message kwenye Instagram, labda ni opportunity ya biashara. So unajikuta kwamba kitu cha kwanza ukiamka unaanza kuconsume. Na nilipoanza kufanya hii kazi, nilipoifanya hii kazi muda mrefu nikaelewa kwamba lazima nipunguze amount ya kuconsume afu niongeze amount ya kucreate. So kwa sasa nakuwa na create asilimia 80 alafu na consume asilimia 20, kwa sababu inasaidia sasa niwe natengeneza vitu. Sababu nikikaa na consume unajikuta kwamba hutengenezi kitu chochote.
Vizuri.
So ndo nikaanza kubadilisha. Imechukua kama miaka 3 hivi kubadilisha hiyo habit, kwa sababu unajua social media habit yake inakuwa very strong.
Na wewe ni maarufu na kuna hali fulani ya ukiwa maarufu, maisha yake yakoje kwa upande wako?
Mimi sio maarufu, nadhani labda mtu anakuwa anajua kwenye kazi yangu labda.
Watu wengi wanakufahamu.
I think kwenye maisha yangu mimi naishi maisha ya kawaida tu, kwa sababu umaarufu ni labda kwenye kazi nilokuwa naifanya, sio kwenye maisha nilokuwa naishi.
Umeona? So yani kwenye maisha naishi tu maisha ya kawaida. Mimi vitu nilikuwa navipenda sasa hivi kwenye maisha yangu yani ni nilikuwa nakuuliza sasa hivi mwanzoni kama pana miti au forest hapa juu, kwa sababu napendaga kwenda kwenye forest, napenda camping na napenda kukaa kusoma vitabu. So generally ndo maisha yangu yani on a general basis, lakini sijaona utofauti, au labda mimi hapa tu mwenyewe sijaona utofauti nilivyokuwa nimeanza na sasa hivi. Sijaona utofauti wa maisha yangu kubadilika.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna swala hili la The Royal Tour na imeanzisha mjadala kiasi kwenye mitandao ya kijamii hasa Twitter, ambapo watu wameanza kama kuuliza kwamba kwa nini kwenye maandalizi ya The Royal Tour, kwa nini hapakutumika filmmakers ambao wanapatikana ndani ya nchi, wakamchukua Peter Greenberg kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Unafikiri kwa nini watu wanakuwa na mtazamo huo? Na hasa kikubwa ni kwamba katika kuyasema hayo, wewe umekuwa mmoja ya watu waliotajwa. Unafikiri kwa nini watu wanakuwa na mtazamo huo?
Nadhani unajua ikija kwenye hiyo issue ya Royal Tour, mimi mtazamo wangu ni tofauti kidogo. Kwa sababu naelewa kwamba unajua ukiwa unatengeneza kitu, pana purpose ya iko kitu kikiwa kinatengenezwa. Purpose ya Royal Tour ilikuwa kwamba kutangaza Tanzania kwa watu waliokuwepo USA, labda Europe, lakini sana sana ilikuwa USA. So kama ingekuwa ni watu waliokuwa ni wanatengeneza filamu Tanzania hapa, sisi audience yetu ni wa Tanzania. Unaona, I think mimi hapa nilielewa kitu kimoja nilipokuwa nimesafiri zamani. Unajua palikuwa pana muda fulani nilipokuwa nimeanza career yangu, nilikuwa ninapambana sana, nataka watu wajue nafanya kazi gani, jina langu litoke huko. Na ikawa imefika point whereby najulikana na watu kadhaa walikuwa wanaweza kuniletea biashara hapa Tanzania. Lakini nikafunguka, macho yakafunguka siku moja niliposafiri kwenda Cape Town. Nilipoenda Cape Town nilikuwa tu kama mtu wa kawaida alikuwa anatembea barabarani. Sasa nadhani tukiwa Tanzania saa nyingine tunakuwa tuna kama hii bubble, unakuwa unafanya kazi afu ukijulikana unaona ni kwamba ndio umejulikana dunia nzima. Lakini kama mimi ningekuwa filmmaker natengeneza hii film, ingeweza kuonekana tu Tanzania kwa sababu audience yangu ni wa Tanzania. Sina network ya TV channels ukuwepo America, sina network ya Paramount, sina network ya hizo studios kule. So ingetakiwa tena nifanye kazi kama mimi na serikali tuende kule sasa tuanze kupata hiyo audience, ianze kugombana, kufuatilia hiyo sasa, kumjua nani ni nani, aweze kunipa hiyo opportunity ya kuonesha hii film.
Kupata audience tena.
So ni wamefanya the right way. Mimi naona wamefanya approach nzuri kwamba kupata mtu nje alikuwa anafanya. Sisi kama Watanzania tumefika point whereby tunaweza kutengeneza hizi kazi. Na ni mimi sipendagi kusubiria serikali. Unaona, mimi sio mtu wa kwamba lazima serikali ije nisaidie kufanya. Kama nilivyokuwa nimeweza kufanya mambo ya utalii, kutengeneza hizi video zangu, nafanya kwa sababu mimi napenda, sio kwa sababu serikali inione, inisaidie, initoe jina langu. Hapana, ni kwa sababu napenda nchi yangu, na mimi pia mwenyewe napenda nikienda sehemu afu nipaone afu niseme, ah, kweli yani kumbe Tanzania inaonekana hivi. Nilikuwa nadhani tu ni Dar es Salaam pale pana majengo, kumbe unaweza kwenda sehemu ukaona bwawa lilokuwa ni unaona mpaka chini. So nafanya kwa sababu ya mimi hapa, sio kwamba nahitaji kupata jina langu lijulikane. Nadhani kwenye hiyo Royal Tour wamefanya the right approach kumpata huyo mtu nje.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunafikiri kwamba mtazamo wa watu ni kwa sababu hawafahamu lengo hasa lilikuwa nini na hiyo mambo ya audience na nini.
Yes. Ndio.
Lakini nafikiri labda ungepata nafasi ya kuandaa filamu hii ungeweza kuifanya vizuri zaidi.
Nadhani ningefanya tofauti.
Okay.
Yeah, sijui kama ningefanya kwa sababu unajua kusema vizuri au sio nzuri ni opinion ya mtu. Unajua mtu anaweza akaja hapa akasema anaona hiki kitambaa akasema anakipenda na anataka kununua 1000, alafu mtu mwingine akaja akasema, ah, mimi sikipendi kitambaa, naweza kulipa tu labda $5. So ni mtazamo. So mimi hapa ningefanya tofauti, ningefanya my way.
Okay.
Yeah.
Tuende kwenye safari yako ya kielimu. Tamani kufahamu kidogo kuhusu elimu yako from the beginning.
Ndio. Mwanzoni nilikuwa nilisoma Dar es Salaam, kindergarten, primary nilisoma pale academic, ilikuwa Mikocheni, and then nikaenda kusoma Swaziland, Afrika Kusini, palikuwa pana college, ndugu zangu walikuwa wameenda.
So ndio ilikuwa mara ya kwanza yani kutoka nchini kwenda kusoma pale, na ndo mara ya kwanza yani kukutana na watu wengi tofauti kutoka nationalities nyingi. Nikakaa pale miaka 5, then nikaenda kusoma Malaysia, sababu palikuwa pana muda fulani Malaysia bei za university kwa chini sana, walikuwa wanajaribu kupata wanafunzi wengi. Ndo nikaenda Malaysia, nikasoma Malaysia. Degree yangu nilikuwa nasoma business computing, specializing in management. Alafu nilipokuwa nasoma ndo nikaona watu wanakuwa napiga picha, nikasema, "Ah, hebu subiri nijaribu kutumia kamera." Nilipoishika nikawa napiga vitu yani kama coins hivi nini, alafu nikawa curious, nikasema mbona picha zangu hazitoki kama hizi picha nyingine nakuwa naziona. Ndo nikaanza kufuatilia mambo ya kupiga picha.
Na kutoka kwenye moja kwa moja ukatoka kwenye business ukahamia kwenye media?
Yeah. Hapana, niliendelea kwa sababu at that time sikuwaambia wazazi, sikumwambia baba, sikumwambia mama kwamba nafanya photography, na kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya tu photography. So sikumwambia kwa sababu nilianza kama graphic designer, nilikuwa natengeneza flyers, palikuwa na events walikuwa wanafanya Malaysia, nilikuwa natengeneza hizo flyers na, kwa sababu Malaysia sio kama da, unajua kama sasa hivi upo mwanafunzi afu unaweza kufanya kazi. Ukiwepo Malaysia ukiwa na student visa huwezi kufanya kazi utengeneze hela. So kule nilikuwa najaribu kutengeneza hela, nilikuwa nakata nywele, so nilikuwa na mashine nakata watu nywele kutengeneza hela, alafu nilikuwa nafanya graphic design, so nilikuwa natengeneza hizo flyers. Alafu pakawa na hizi events watu wanaenda club, nikasema niwe na borrow camera ya rafiki yangu naenda kupiga hizo picha za watu wakiwapo kwenye starehe. Ndo nilianza hivyo. So sikuambia wazazi, nikafanya kama miaka 2 kwa sababu nilikuwa nafanya degree ya miaka 4. Nikafanya kama miaka 2, alafu ndo nikajua kwamba kweli nataka nifanye mambo ya kupiga picha. Lakini hapo nilikuwa nimeshaweka vitu sawa, nilikuwa naanza kutengeneza hela tayari, kwa sababu niliona kwamba, kwa sababu nilikuwa nakaaga nasoma YouTube mpaka saa 9 mpaka saa 10 asubuhi, nasoma nasoma, naenda najaribu, napata labda theme, alafu naenda namuita mwanafunzi mwingine, nasema hebu tufanye hii theme. Nikawa na practice mpaka picha zangu zikaanza kuwa nzuri, watu wakaanza kuwa wananitafuta. Walikuwa wananitafuta, ndo nikaanza kucharge. Nilipokuwa na charge nikaona basi inaweza kuwa biashara, alafu nilikuwa naipenda. Yaani kweli mtu anaweza kunilipa yani nifanye kitu nilikuwa nakipenda. Nikasema okay, damn, subiri nianze kufanya hii kazi. Then ndo nikaanza kuifanya kidogo more professional kwa sababu ya background yangu ya biashara. Unajua background ya biashara ndio imenisaidia kuseparate. Unajua saa nyingine unakuwa una passion lakini hujui kuifanya passion ikuletee hela. Sasa hiyo background yangu ya biashara ndio ikanisaidia kuijenga iwe kama biashara, then ndo nikamwambia mzee mimi nataka niwe mpiga picha.
Lakini kabla ya kuendelea, hii haikuathiri, maana unasema ulikuwa unatumia masaa mengi kujifunza YouTube, haikuathiri masomo yako sasa huko kwenye business?
Iliniathiri yani in the sense kwamba nilikuwa naingia darasani na kunywa kahawa kwa sababu najikuta kwamba nalala. Lakini unajua yani ukiwa unataka kitu and then you know kwamba lazima ufanye hiki kitu kingine, kwa sababu unajua mimi nilikuwa high school nilikuwa yani mtundu sana. So siku nilitoka high school na C zote, yani sikupata, yani zote masomo yote kwa C yani. So hata nadhani hata nikampata D for Kifaransa kwa sababu nilifeli sana kwenye Kifaransa. Alafu nilivyoenda university nikasema kwamba nataka nibadilishe hivyo. So nikaenda nikawa nataka kusoma sana. So nikasoma mpaka nikawa vice president wa shule ya yani student council. Ndio nilikuwa vice president wa kwanza mweusi kwenye hiyo shule. Nikapambana. So kwenye masomo nilikuwa nipo serious. Nakumbuka palikuwa pana muda nilikuwa najaribu kuhand in hiyo final year project. Nilifanya kama wiki 2 kabla ya kuhand in kwa sababu nilikuwa nipo kwenye mambo ya picha nini, ikawa ndo wiki 2 nikakaa nikapambana mpaka nikaimaliza. So nilimaliza na I think 3.4 or 3.3 GPA. So it was fine, it wasn't crazy, lakini it was enough. Nilikuwa nimepata kitu nilikuwa nahitaji kusoma kwenye biashara. Lakini unajua ukiwa kwenye university, I think at that time nilikuwa naona kwamba yani sina muda, lakini tuna muda mwingi sana. Unajua ni ile kwamba kuseparate, saa nyingine tunakuwa tunataka starehe, tunataka nini, vitu vingi sana unataka kufanya, lakini ukikaa chini ukisema kwamba Mimi nakipenda kitu fulani, muda upo yani kufanya hiko kitu.
Muda unakuwepo.
So,
Then baada ya kurudi sasa na umeshawafahamisha wazazi kuhusu kwamba umeamua what went on, kilifuatia nini?
ndio. Kwanza walinipiga sana, yaani wanakudanganya. So nilirudi wakuwa wamefurahi sana kwamba no, walikuwa they didn't really, na moja wazazi wangu ni wale kwamba unasema kitu wanakuachia ufanye upate masomo yako mwenyewe kwenye hiko kitu, yani your own lessons. So nilivyorudi nikaanza kupambana. Nakumbuka nilikuwa najua kwamba nataka picha zangu zionekane specific way. At the time nilikuwa najua kwamba kwenye harusi, yani ilikuwa kwamba harusi ilikuwa ni watu 1,000, alafu unakuta kwamba team ya wapiga picha ni kama watu 10, 11, wanakuja na cranes, wanakuja na makamera mengi. Sasa mimi nimetoka Malaysia, harusi ni ndogo kidogo, unakuta kwamba mpiga picha anakuja yeye, anakuja na yeye na labda wawili wana capture hiyo harusi. Sasa mimi nikawa najaribu kubadilisha mawazo ya wateja wangu.
Kuja na ile, okay.
So ndo nikaanza kupambana kufanya hivyo, lakini pia nikawa at the same time nafanya personal project zangu kuonyesha utofauti ya kazi zangu. So nikawa nafanya personal project nyingi sana, ni kuonyesha kwamba mimi kazi zangu ni tofauti. Ndo nikapambana, yani nadhani miezi 6 nakumbuka nimekaa na mama pale, akawa ananiambia kwamba, nikawa namwambia kwamba yani sidhani inaweza kufaa, sidhani watu wanaelewa hii kazi, sijapata hela mpaka sasa hivi. Nikawa hii nipo nataka ku give up, lakini nikasema anyway subiri, napenda, nikaendelea kufanya hiyo kazi mpaka point moja nikapata invitation ya kufanya picha za Hot and Die, ikawa ni photoshoot ya Vanessa. Ndo kwenye hiyo project nikaweza kuonyesha utofauti wangu wa kupiga picha, style yangu, theme nini. Na hapo ndo ikaanza kufungua milango ya kuonyesha kwamba huyu jamaa anafanya kitu tofauti.
How did you actually get that project?
Hiyo project, unajua kitu nilikuwa nafanya tofauti ni kwamba mimi kwa sababu nilikuwa nafanya business computing, yani nilipokuwa nafanya kazi ya kupiga picha nilikuwa nafanya kama mwanabiashara. Ilikuwa yani sijifikiri kama mpiga picha. So yani nilikuwa naenda kwenye events tofauti, nilikuwa nipo kwenye incubator Dar es Salaam, ilikuwa kwamba watu wengine walikuwa wanafanya biashara tofauti walikuwepo. So yani nilikuwa najiweka kwenye yani groups za watu walikuwa wanafanya vitu vingine, ikanifungua opportunity kuonesha kazi zangu, na pia walipopata kazi zao wakasema, hey, hebu njoo ufanye hii kazi. Kwa sababu kama ningesema kwamba nakaa tu na wapiga picha wenzangu nisingeweza lazima utengeneze networks na group nyingine.
Singekufahamika kiasi hicho.
Sasa kama mpiga picha saa nyingine unadhani kwamba nakuwa tu na wapiga picha wangu, lakini hawezi kukupa hizo opportunities unaweza kupata kukutana na wanabiashara wengine.
Yeah. Wengine.
Yeah.
Nice. Na mpaka sasa ulianza katika kupiga picha kama fashion ama matukio hivyo mpaka umefika kwenye kufanya travel and lifestyle, imekuwaje?
Ndio fashion. Yeah. Ndio. So nilivyoanza nilikuwa nafanya fashion kwa sababu nilikuwa napenda sana fashion, nilikuwa na cheki zile magazines za Vogue, nilikuwa nasema kwamba mbona Tanzania hamna hiyo. So niliporudi nikawa nafanya hizo picha sana za fashion, nikawa nafanya picha za portraits, families, nini. Na harusi. At that time yani bei hela ulikuwa unapata ilikuwa ni ndogo, na pia equipment bado unanunua bei ghali. So nilikuwa natengeneza hizo kazi, lakini at one point nikaelewa unajua kama ningekuwa nawaambiaga nilikuwa na train watu, kama mimi nikiwa mpiga picha alafu nikisema kwamba nataka nipige picha za let's say mwanafunzi, I can only make a certain amount of money, labda naweza kutengeneza 50,000, labda 100,000, right? Nikifanya picha za familia naweza kutengeneza hela fulani, nikifanya picha za harusi hela fulani, nikifanya picha za advertisement picha fulani. So nilipokuwa nafanya hivyo nikawa na assess pia maisha yangu, nahitaji hela ya gani niweze kusurvive. Ndo nikaanza kubadilisha, nikaanza kufanya harusi kwa sababu harusi zilikuwa zinaleta hela. Nikaanza kufanya corporate, nikaanza kufanya kazi tofauti. And then nilipokuwa nafanya hizo kazi zikawa really intense. Nilikuwa nafanya 7 days a week, then in the weekend unafanya harusi. So unakuta kwamba you don't have time yani ku relax. Yani ni mimi nakumbuka ni lose weight, nilikuwa kama kijiti, kwa sababu nilikuwa yani kila mwaka yani nafanya kazi kila siku, kuanzia Monday mpaka Sunday. Nikishatoka kwenye harusi Monday editing, nikitoka hapo graphic design, nikitoka hapo yani kila siku. So ikafika point miaka 5 ikapita, nikasema I don't think yani Ndo maisha.
Tuweza kuendelea hivyo.
It's not, unajua health is wealth. Sasa kama health yako inashuka ukiwa unajaribu kutengeneza hela, ukianza kuumwa, yani you can't even enjoy hiyo hela uliotengeneza.
Kutengeneza safi.
So nikasema I have to, natakiwa nibadilishe maisha yangu, so nikaacha kabisa kazi na nilivyokuwa nimeacha kazi kabisa, nikafunga studio, nikawa kabisa yani nasema no even though yani nilikuwa sina hela. So ikawa really tough mentally kwa sababu unajua yani ukiwa upo kwenye position watu wanataka kazi zako, una purpose, lakini sasa ukiacha hauna purpose, so unaanza kujiuliza nini nafanya nini kwenye community yangu? So unajikuta kwamba for me nikaenda mpaka kwenye depression, nikaona kwamba ah man, this is yani siwezi kufanya kitu chochote, siwezi kutengeneza hela nini. So I had to work through that. Nikaanza kusoma vitabu vingine vilikuwa sio vya picha, nikaanza kusoma self help books, nikaanza kusoma Rich Dad Poor Dad, ikaanza kuni educate kuhusu finance, ikaanza kuni educate kuhusu kutengeneza assets, liabilities ni nini, yani nikaanza kurevise vitu nilivyovisoma kwenye university. Then ndo nikaanza kuona direction tofauti ya nitawezaje kufanya biashara. And at the time nikaanza kusafiri kidogo, kuanza kuona locations tofauti, nikaona watu wengine kwenye nchi nyingine wanafanya hizo, yani kwamba wanatengeneza YouTube videos, wanaenda sehemu tofauti, wanarekodi, alafu wanatengeneza hela through YouTube na pia kwenye Instagram, social media, kwamba kulipwa. Then ndo kaanza kujaribu kufanya mambo ya travel na lifestyle.
Kwa hiyo umetoka kusema kwamba ulikuwa na studio. Studio ilikuwa inaitwaje kabla ya hapo?
Ilikuwa inaitwa OGS Studios.
Okay.
So I had it for 5 years.
Na ukaifunga.
Nikaifunga. Ilikuwa very tough kwa sababu ilikuwa nipo na teammates wazuri na nilikuwa na, lakini unajua nilipokuwa na studio yangu nilikuwa nawaambia kabisa, yani upo kwenye studio hii hapa, lakini hii ni kama step, yani ni unakuja unafanya kazi, lakini purpose ya studio yangu ni kwamba nyinyi mfungue studio zenu wenyewe. So yani kama sasa hivi all the people walikuwa kwenye studio zangu wamefungua biashara zao, wapo very successful kwenye kazi zao. Kama mmoja wao tulikuwa tunaongea, which is Clemens, anafanya wedding photography. Mwingine ni Adelina, alikuwa anafanya retouching. Pana mwingine anaitwa Matrix, anafanya graphic design, anafanya branding. Yeah, wengi sana.
Na sasa kama unaweza kukumbuka baada ya kujifunza na kusoma na vitabu na kuona kwamba dunia sasa iko katika kuweka vitu kwenye mitandao, YouTube, Instagram, kazi yako ya kwanza ilikuwaje? Ilikuwa nini na ilikuwaje?
Kwenye nini? Kwenye mtandao?
Yeah, baada ya kuachana na fashion na
Kwa nilivyoachana na hiyo unajua ukiachana na hizo kazi and then ukianza kufanya kitu tofauti, hata ukipost kwenye page yako haupati engagement sawa sawa. So hata nilipokuwa nimeanza, nadhani nilikuwa nimeenda Bagamoyo kwa sababu Bagamoyo palikuwa karibu, nikasema yani siwezi kuenda Serengeti, siwezi kuenda mbali, wapi karibu? Nikasema naweza kuendesha Bagamoyo. Nikaendesha Bagamoyo, nikatengeneza video ya hiyo eneo, palikuwa pana lodge, eco lodge inaitwa Firefly. Nikaenda nikapiga picha, nikatengeneza video, ndo nilianza hivyo, alafu nikaanza kushare kwenye YouTube na kwenye Instagram.
Ilichukua muda gani mpaka watu kuanza kutambua sasa kazi zako?
Ilichukua karibia miaka 2.
Okay.
Yeah, ilichukua muda mrefu sana.
Na okay. Na sio muda mrefu sana ni
Muda miaka 2 kwa sababu unajua mimi nilikuwa nimeshafanya hizi kazi zangu before, so watu walikuwa wameshanijua, lakini kumconvince mteja so hiyo miaka 2 ilikuwa ni kwamba yani bado nafanya kazi free, na hata mpaka sasa hivi nakuwa na strategize kama naweza kufanya kazi iliyokuwa itanipeleka step nyingine mbele, naweza kuifanya kwa sababu it's getting me closer to vision yangu.
kwamba nimehamia huko.
So saa nyingine naweza kufanya, okay, I'll do it for free au I'll do it for this return iliyokuwa sio hela, lakini itanipeleka karibu na vision yangu.
Inakupeleka step nyingine.
Step, yeah.
Inakuchukua muda gani mpaka kuandaa video au project mpaka ikakamilika, kuanzia kuidraft mpaka kufanya kabisa?
Me, I do it a little bit different. Nadhani inaweza kuwa tofauti kwa sababu mimi hapa, kwa example, kama nikiwa nafanya personal projects, nakuwa na idea labda nafikiria labda kama nataka nini labda recently nilikuwa nimefanya a motorbike tour, nilikuwa nimeenda Lake Natron. So for hiyo hapo nilikuwa hata sina script ya nitatengeneza video kivipi, nilirekodi tu Vitu tofauti. Nirekodi drone shots, nirekodi on ground shots. Then after that nikakaa nikasema cool, na nitengeneze nini? So I didn't go yani kwamba nitengeneze script, na most of the time sitengenezi script yeah, my stuff. Yani most of the time na kwenye, especially kwenye kazi zangu, nakuwa na idea labda naifikiria and then na go with it. Labda naandika a few things nakuwa nataka ni touch upon, alafu naifanya. Lakini ikija kwenye kazi za wateja ndo nakuwa natengeneza a script, wanakuwa wana approve, then waki approve, then ndo tuna plan out a date of when to shoot, then nakuwa najua nahitaji shots kadhaa, then ndo naenda ku execute. So inakuwa ni tofauti na kazi zangu.
So in your hizo za kwako peke yako mpaka ikamilike na uitoe inakuchukua, inakugharimu muda gani?
Ndio. Ina depend kwa sababu vitu vinakuwa tofauti.
Very.
Kama nikiwa nimekaa nyumbani, labda for example recently nilikuwa natengeneza content kuonesha vifaa gani navitumia kutengeneza video zangu na picha. Nilirekodi siku moja, lakini palikuwa pana siku labda mbili tatu nyingine nilikuwa napata B-roll. Sio the entire day, ilikuwa kama masaa 2, alafu ikanichukua kama I think masaa 5 kuedit and then nikai upload.
Tunaweza kuzungumzia kwa urefu sana kila video ambayo unafikiria kuifanya na nini kilikuwa nyuma yake. Lakini nimechagua the motorbike tour to the Mountain of God.
Ndio.
What was the inspiration nyuma kupaka kufanya hiyo?
Inspiration nyuma mwanzoni ilikuwa kwamba kwa sababu nilikuwa na manager that time. Mtu aka reach out to my manager akasema kwamba mimi na hizi motorbike safaris, akauliza ni shilingi ngapi, nikamwambia kwamba sisi kufanya hiyo hapo nachaji 1,500,000. Akaniambia pana hii program ya siku 3 kutoka Arusha kwenda mpaka Lake Natron. Na mimi kufanya hivyo lazima nijue kuendesha pikipiki na nilikuwa sijawahi kuendesha pikipiki. So waka nipa siku 2 za training, so masaa 2 for 2 days. Nikaenda panasema hapo Kisongo, wakaanza kunifundisha, nika learn, then siku ya pili nikafanya, then siku ya tatu tukaanza safari. Then ndo tukaanza kuendesha kwenda mpaka Chemka, kutoka Chemka tukaenda Kilimanjaro West, tukashuka tukaenda hiyo barabara unaenda unatokezea Longido kule, afu ndo tukaenda Lake Natron. So ilikuwa ni more of a challenge, yani mimi kujaribu something nilikuwa sijawahi kufanya, and then at the same time ilikuwa kwamba ni kibiashara, walikuwa wanataka kumarket nani hiyo tour yao, ni Mtanzania huyo jamaa. Nikasema okay, even better. So nikafanya, nikawapigia pictures, nikawatumia gallery, alafu mimi at the same time nilikuwa na record video kwa sababu it's very tough kurekodi video ukiwa unaendesha pikipiki. So nikaweka GoPro, at the same time nilikuwa nasimama, nilikuwa naambia hebu endesheni mbele, alafu nikapaisha drone na wafuata, then tulipofika. So yani ukicheki hata kama ile video ilivyoanza mtu hawezi kujua unless nikiexplain. Video imeanza na siku ya mwisho tulivyokuwa tumefika. Ilikuwa kwamba yani pale ilikuwa opening shots zilikuwa ni shots ya tulivyokuwepo tayari pale, alafu then ndo nikaanza.
Za mwisho, okay.
Sasa hiyo kutengeneza hivyo siku plan, nilikuwa nimekaa, so what the first thing nilikuwa nafanya na cheki video zote, naanza kuchukua sehemu zilizokuwa nazitaka nazi favorite nazitengeneza, najua kwamba hizi ndo nitaziweka. Then nilivyokuwa naanza naanzaga na mziki. So mziki ndo najiuliza nataka mziki gani kwenye ifanye feeling gani. Then nikasema kwamba nataka ianze kidogo slow, na pia nilikuwa nataka nitengeneze video nilikuwa sijawahi kuitengeneza before. So even the way nilivyokuwa nimeziweka shots, nimeenda against every single thing, kwa sababu before nilivyokuwa naanza kufanya film nilikuwa nafanya a lot of slow motion, na nikasema kwamba nataka nionyeshe ukweli wake, sitaki zile slow motion sana. So nikawa najaribu kufanya kitu tofauti. So nikaanza kuzipiece, nimepiece mbili tatu, nikasema okay, kumbe hii inaweza kuwa sawa. Then ndo nikaanza kuflow na hiyo direction. Yeah, so that's how I did it.
Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwako. Ninaona kama kadri siku zinaenda basi utakuwa na vitu vingi vya kujifunza kama ulikuwa hujawahi kuendesha.
Yeah. So bado vitu vingi, yani labda skydiving.
Okay.
Yeah, so
Tuende kwa break fupi tena turejea. Na mtazamaji unaendelea kutazama Stars in Campus. Jina langu ni Shadoni Jubla. Tunatazama kupitia chaneli yetu ya BU Media na siku ya leo tuko na Osse
Greka.
Sinare. Tunaendelea kuwa naye hapa na tunaamini unajifunza mambo mengi kwa sababu hata mimi naendelea kujifunza vitu vingi. Endelea kubaki nasi, usitoke, na hii ni BU Media.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Kwenye mambo ya vitabu, sio watu wengi wanapenda kusoma vitabu, and especially as Africans, au kuna watu wana hiyo shida ya kusoma vitabu. Ilikuwaje rahisi kwako kuanza kusoma vitabu ambavyo sasa vimekusaidia kwenye vitu vingi?
Hata mimi nilikuwa sio mtu wa kusoma vitabu, to be honest. Yani it wasn't something nilikuwa na enjoy or I'm looking forward to doing. I think yani nilikuwa naona kwamba nasoma vizuri zaidi nikiwa nacheki video. Lakini nilipokuwa naona hizo facts kwamba ukiwa unacheki video una retain a certain amount of information na ukisoma vitabu una retain information zaidi. Nikaona okay, basi subiri nijaribu. Na pia dadangu alikuwa ni mtu alikuwa anasoma sana, anapenda vitabu sana sana. So mimi nilipokuwa nimeanza, unajua saa nyingine tukiwa tunajaribu kubadilisha habits zetu, tunakuwa tunaweka malengo yaliokuwa yapo juu sana. So mimi nikawa najaribu kusoma yani vitabu vidogo vidogo, yani mpaka sasa hivi imefika point nikiona nacheki kitabu nilikuwa nakisoma, pana kitabu nilikuwa nakisoma kikubwa kama hivi na nimeshafika nusu, yani hata mimi mwenyewe nacheki, bro, yani umepotea, unakuwa hausomi kabisa vitabu, who are you, man? So mwanzoni nilikuwa nasoma, yani nimesema malengo ni labda nasoma karatasi moja, page moja, au nasoma chapter moja tu. So imeanza kidogo kidogo hivyo. Na pia nilianza na kitabu. Unajua vitabu, ukiweza kupata kitabu kilikuwa kina solve problem yako sasa hivi, unaweza kukisoma na spidi sana.
Kitakuwa interesting, hautakuwa bored.
Kinakuwa interesting. So tafuta vitabu vilikuwa vipo interesting. So mimi hapa nilisoma kitabu Rich Dad Poor Dad. Mwanzo nilikuwa naona, ah, hiki kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad nini bana, wanataka kuniambia nini hawa jamaa, yani wana compare Rich Dad na mtu alikuwa poor. Sema no. Lakini nilipo pick up, nilipoanza kukisoma hiko kitabu, kilikuwa kina solve problem yangu at that point in time ya kwamba nilikuwa natengeneza hela lakini nilikuwa sijui kuiweka hiyo hela. Hiyo hela ilikuwa inaondoka tu. Nilikuwa sijui kama nikipata hela naweza kuinvest wapi, nilikuwa sijui assets ni nini au ni vitu gani vilikuwa vinachukua hela yangu. Nilikuwa sijui kwamba nikilipwa lazima nijilipe mi kwanza kabla sijalipa watu wengine. So nilipokuwa nasoma hivyo ikawa ni very interesting, nikaweza kukimaliza. Nikaanza kuelewa kwamba unajua kusoma lazima uwe unasoma vitu vilikuwa vinaku interest. Na pia kama unataka kusoma vitabu usiweke malengo mengi. Unajua watu wanasema sijui Bill Gates anasoma vitabu 50 kwa mwaka. Sio how many books you read, ni how many quality books you read iliyokuwa zita impact maisha yako. Right? So hata kama ukisoma kitabu kimoja kikabadilisha maisha yako kabisa, that's worth that one book mimi nitakisoma mara tatu.
It's worth it.
Right? So hiyo inakuwa kama Bible yako. Right? So sio vitabu vingapi unasoma, ni how many quality books unasoma.
Sawa. Tuingie kwenye marafiki.
Yeah.
Marafiki ulionao wana mchango gani katika mafanikio yako?
Mengi. Mi sina marafiki wengi, first of all. Sababu na ile notion ya kwamba watu walikuwepo around you, you become the people who you surround yourself with. Right? So sina marafiki wengi sana, na marafiki wachache. Na marafiki zangu ni watu walikuwa pia wana hustle, yani tunaweza kukaa yani hata usiku mzima, yani tunajaribu kusolve something, tunajaribu kusolve issues za biashara zetu. So kama rafiki yangu mmoja alinisaidia sana kwa sababu yeye is more on the business side, development, business development, he's doing fintech. Na palikuwa pana muda fulani nilikuwa na hesitate sana kuweka bei nilikuwa nahitaji niweke kwenye rate card yangu. So yeye akanielimisha akasema kwamba kama mtu akija kukuuliza kuhusu kazi yako, tayari yeye ameshaweka idea zake za bei yako na tayari ana idea kwamba ata spend a specific amount. Wewe kazi yako ni kuonesha tu bei yako, yani usijaribu kwamba mtu akiwa anakuja uanze wewe unajiuliza swali ni mchaji shilingi ngapi, right? So nikaweka bei nilikuwa najua kwamba mimi nataka nichajiwe nilipwe kwa siku, alafu mteja yeye ndo ana decide rather than mimi kufanya hivyo. So kujiumiza kichwa.
Kujiumiza kichwa kuwaza.
So create unakuta yani unaweza kukaa siku mbili tu unafikiria, ah, hapa ni charge shilingi ngapi kwa hii project nini? Unaona una waste muda sana kwenye hiyo area. So nikasema kwamba okay, fine, nikacheki cost zangu, nikacheki how much I'm meant to be paid, And also nikacheki what I would want to, the value of what I'm creating, is it different? Nikaweka price yangu, alafu nikanani. So alinisaidia sana kunitoa out of hiyo cycle hiyo ya kuwa na mawazo ya kufikiria kama a creative rather than a business person.
Yeah, sure.
Yeah.
Na ukiwa unaandaa maudhui labda, unakuwa unalenga nini hasa?
Maudhui gani?
Maudhui as you're a travel and lifestyle visual artist, unakuwa unalenga nini?
Yeah. I guess kubadilisha mawazo ya watu. I think so.
Katika nini?
I think unajua sasa hivi approach ya a young person akiwa anajaribu kujitafuta, social media inaonyesha vitu vingi sana. Alafu I think yani nilivyokuwa nipo YouTube mwanzoni, vitu vilivyokuwa vina trend sana vilikuwa ni gossip. Unaona gossip sana, yani drama drama. Na gossip and drama it doesn't, haiongezi kwenye maisha. So nikasema kwamba kama naweza kubadilisha mawazo ya watu waweze kuona kwamba pana maisha outside of that, pana vitu vingine ulikuwa unaweza kufocus on yabadilishe maisha yako for the better, nikasema inakuwa ni responsibility yangu kufanya hivyo. So nikiwa nafanya anything nakuwa nafikiria kuhusu hiyo issue, how unaweza what I'm doing inamuaffect mtu kivipi. Yani I don't want to just do entertainment, nataka pia ni mwachie mtu kitu kidogo kinaweza kumfanya afikirie maisha kidogo tofauti, ajifikirie kidogo tofauti. Yeah.
Sorry. Na ni nini kinakusukuma kuendelea kufanya kazi nzuri ama kuendelea kama ulivyosema kumfanya mtu afikirie? Ni nini kinakufanya kuamka asubuhi na kutengeneza kitu kingine kizuri na bora?
Vitu vingi sana. Vitu vingi sana.
Tamani kujua vichache.
I think mwanzoni ni familia yangu. Ya pili ni kwa sababu napenda, like nikiwa naanza mwaka nakuwaga naweka kama neno lilokuwa lita define mwaka wangu, lilokuwa lina guide. So kama mwaka huu neno lilokuwa lina define ni kuwa curious. So kitu chochote hata kama nilikuwa sikijui I go with the approach ya curiosity. Hata kuja hapa ilikuwa I was curious, okay, subiri nije kuona interview inafanyikaje huku nipate mambo mawili matatu pia nisome na mimi pia. So na pia just opportunity kukutana na watu wengine. So ninakuwa na hiyo approach, just to be curious. I think if you're curious in life, hata kwenye kazi zako you'll be able to do it for a long period of time. Hata ukiwa umezeeka, ukiwa curious about maisha, life inakuwa really exciting.
Natamani kufahamu changamoto kubwa uliyowahi kuipitia ni ipi?
Changamoto kubwa, I think changamoto kubwa na bado I think wapiga picha wengi wanaipitia ni respect, just to be respected kwa kazi tuliokuwa tunafanya. Kwa sababu nakuwaga nasikia stories za zingine, wateja wa harusi walikuwa wanaongea na wapiga picha nini. So yani sana sana changamoto ya kwenye hii kazi ya kutengeneza picha, film nini hapa Tanzania bado ni ile respect uliokuwa unapata, kwa sababu watu wanakuwa wanaona bado yani ni kazi ya kawaida, even though kila kitu kwenye sasa hivi kwenye dunia yetu inahitaji mpiga picha au filmmaker. Kama una kampuni lazima at one point utahitaji kutangaza. Yani kitu chochote kilikuwa kinahitaji kutangaza lazima sasa lazima pawe na respect ya hiyo. I think watu kwa sababu sasa hivi pana urahisi wa kuwa na simu unapiga picha nini, mtu anakuwa anaona kwamba hata kama ukiwa na kamera ni rahisi. So ni respect tu, ni changamoto kubwa bado.
Na unapokosa respect huwa unafanya nini?
Mimi hapa I'm very chill. Unajua mimi sio mkorofi sana. I think yani even the way nimejenga brand yangu na nilipokuwa na I present myself, tayari panakuwa na ile respect sababu namrespect mtu kwanza. Unaona, I'm always respecting mtu yote from any background. So yani mpaka mtu ani disrespect, yani sijui labda kama labda hiyo ni character yake.
Na kama akini disrespect, yani ni, I just don't offer the service. Yeah.
Na next, swali lingine natamani kujua, hivi karibuni umeengaged, umekuwa engaged with your fiancé, and how is the experience?
Yes. The experience of getting engaged, it was amazing. It was very, I cried a lot. The video haikuonyesha kwamba nilikuwa nalia kwa sababu somehow, even I don't know, maybe my photography filmmaking instinct nikaweka camera in a way whereby hawezi kuona kwamba nalia, lakini nilia zaidi kuliko yeye.
Why did you cry?
Kwa sababu for mimi hapa, unajua, it's a moment kama hiyo, in any moment mimi naonaga like it's amount to everything that I've been through, right? And then hiyo moment itself, so inakuwa very emotional kwa sababu I've waited for that for a very long time. So for me, yani ilikuwa ni kwamba it was tears of joy. It wasn't tears of pain. It was tears kwamba like this is happening and I've found somebody that I can see, I can be with for the rest of my life. So ilikuwa a really great moment.
Hongereni kwenu.
Asante.
Ushauri wowote kwa vijana kuhusu mahusiano labda?
I think ushauri ni, unajua mimi hapa kama I guess for both sides, labda ya kwanza for both sides, msichana na mvulana. I think the most important thing, unajua ukiwa unakuwa teenager nini, ukifika university, unakuwa una meet na mtu, unakuwa labda in a partnership. At that period of time unakuwa na ideas of what you expect love or relationship to be. Wengine wanadhani kwamba lazima ujue mtu yuko wapi, au labda mwingine anahitaji communicate all the time. Pana vitu vingi sana, right? Unafika point whereby you have to relearn. And that point of relearning ni point whereby wewe unatakiwa ujue nini kinakupa wewe furaha, what makes you happy, na nini na wewe unavifanya hivyo vitu vilivyokuwa vinakufanya uwe na furaha, right? A lot of times watu wanakuwa nadhani kwamba wanaingia kwenye mahusiano mtu awafanye happy, and that's a huge responsibility unakuwa unampa mtu mwingine, and there's no way they're going to be able to do that, kwa sababu hata sisi kama binadamu wenyewe we don't make ourselves happy all the time. So there's no way, hauwezi kufanya 100% all the time. So ukienda kwenye mahusiano na hiyo expectation kwamba mtu atakumake happy all the time, then wewe una take away the responsibility ya wewe kujipa hiyo happiness. So that's one thing. Another thing ni kwamba lazima you have to learn about yourself, what you know makes you happy, what you don't like, what your routine is, nini unapenda kufanya, and then you have to meet people with the idea kwamba ukutana naye ni unataka kuwa naye for real au ni unataka just to kuwa naye for a moment, na uwe real about it. Umeona, mimi nilipokutana na partner wangu, the first time nilipokutana naye kwenye date, nilimwambia tayari kwamba I'm serious, I don't want yani ku joke around. Mimi I'm looking for something long term, na nikamwambia kwa sababu of that I don't want to get physical, kwa sababu sasa hivi it's normal to be physical early. So I said I don't want to be physical for as long as possible. So I wasn't even physical na yeye for even more than 2 months, kwa sababu nilikuwa nataka nimjue yeye, nimwelewe yeye, mawazo yake, kwa sababu physical always ina create an illusion. Then mtu anakuwa na fall for the physical, lakini actually amjui mtu alikuwa naye na malengo ya huyo mtu ni anataka kuishi maisha gani, right? Mimi sio mtu wa kutoka na yeye sio mtu wa kutoka, so ime work. Lakini kama ningekutana na mtu alikuwa anapenda kutoka, isinge work kwa sababu yeye yuko out all the time. Nini unapenda kufanya, and then you have to meet people with the idea kwamba ukutana naye ni unataka kuwa naye for real au ni unataka just to kuwa naye for a moment, na uwe real about it. Umeona, mimi nilipokutana na partner wangu, the first time nilipokutana naye kwenye date, nilimwambia tayari kwamba I'm serious, I don't want yani ku joke around. Mimi I'm looking for something long term, na nikamwambia kwa sababu of that I don't want to get physical, kwa sababu sasa hivi it's normal to be physical early. So I said I don't want to be physical For as long as possible. So I wasn't even physical na yeye for even more than 2 months, kwa sababu nilikuwa nataka nimjue yeye, nimwelewe yeye, mawazo yake, kwa sababu physical always ina create an illusion. Then mtu anakuwa na fall for the physical, lakini actually amjui mtu alikuwa naye na malengo ya huyo mtu ni anataka kuishi maisha gani, right? Mimi sio mtu wa kutoka na yeye sio mtu wa kutoka, so ime work. Lakini kama ningekutana na mtu alikuwa anapenda kutoka, isinge work kwa sababu yeye yupo out all the time, right? So unatakiwa ujue hivyo vitu. Yeah.
Mtazamaji wenyewe. Wakati tunamalizia, umewezaje kulinda afya yako ya akili, mental health, katika haya yote ambayo?
Kwangu mimi ni journaling, kuandika mawazo yangu. Inasaidia sana, na journaling imekuwa yani, saa nyingine naandika vitu vingi, saa nyingine naandika tu vitu vilivyokuwa kwenye mawazo yangu. Vitu vingine ni kusoma vitabu, nakuwa nasoma vitabu vilikuwa vinanifundisha kuhusu habits, kubadilisha habits zangu. Self help books zimenisaidia sana. Hata tulivyokuwa tumeongea before, what I think Tanzania bado yani watu hawaamini kabisa meditation, lakini meditation kwangu mimi imechukua muda mpaka nielewe na inanisaidiaje. It's really inanisaidia sana.
Ushawahi kunitajia Kiswahili cha neno meditation?
Sasa hiyo ndio changamoto.
Okay. Na mpaka sasa hivi umeshatembelea nchi ngapi?
Mpaka sasa hivi nimetembelea nchi I think kama nane au tisa, I think.
It should be a challenge for you now.
Yeah, sio nyingi sana.
Ni nyingi, you know.
Lakini nataka nitembee sana sana Tanzania kwa sababu kuna location nyingi sana nazionaga nasema yani ningefika huko, yani kama for example Kitulo, ikiwa msimu wa maua, yani ile milima inaonekana vizuri sana. Yeah.
Na katika vivutio vyote ambavyo umeweza kufika mpaka sasa hivi, ni kivutio gani ambacho like wow, I wish to revisit and revisit, lakini nimefanya?
I think nilivyoenda Lake Natron, it felt like that. Lake Natron, yani I don't know, it just feels kama pana there's magic happening there. Yani kwa panaonekana ni pazuri sana. Yani the views, unaona ule mlima afu sunset tulikuwa tumepata, panaanza kubadilika, panakuwa rangi kama ya pink pink hivi, and it was just beautiful. Yeah.
Na katika IG yako umeandika kwamba you are a Canon trainer.
Yeah.
Hiyo ikoje?
So nimefanya darasa la Canon training. So nimeshakuwa certified as a Canon trainer. So sasa hivi ndo nafanya my certification process ya kuwa certified. Lakini for Tanzania, I'm a Canon trainer to train photographers here in Tanzania on behalf of Canon. Yeah.
Na mtu anawezaje kuipata the training?
The training inakuwa ina happen, so I can train, I can do any trainings hapa whenever I want. Lakini the trainings zilizokuwa zinakuwa zinafanyika na Canon zinakuwaga zinafanyika Dar. So panakuwa training I think itakuja in May, training moja na training nyingine in June. Lakini hizo training zinakuwaga za basic, sana sana basic photography, watu walikuwa wanaanza, kwa sababu for a Canon trainer, what the Canon Academy is doing here ni inakuwa ina offer watu walikuwa wamenunua kamera zao free classes. Ni kama an additional incentive. Ukinunua equipment ya Canon unapata darasa moja free la kujua unatumiaje nani equipment yako. Yeah.
Kwenye vifaa vyako vyote, kifaa kipi unakipenda zaidi?
Yes. Yes, itakuwa ni camera kwa sababu inanisaidia kusema tuseme the stories nakuwa nataka kuzishare, so inanipa a lot of power na also a lot of responsibility. Yeah.
Tutamani kuongea na wewe mpaka na mpaka na mpaka, lakini muda hauturuhusu.
Tuendelee, tuendelee.
Mtazamaji, tuko na Osse, tunaenda break fupi, tukirudi tutakuwa kwenye part 3 session, tuone hii pilipili tulionayo ataweza kuitafuna ama ataitema. Kaa nasi.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Mtazamaji, tumerejea tena na sasa
It's gonna go. Do I pick a card? Sawa.
Swali.
Oh, I just take, oh, okay. So I did like that. Yeah, okay. Let me try to, sawa. Katika maswali yote kuhusu, wait. What? Yo, that's gonna be tough, man. Katika maswali yote kukuhusu, ni swali gani usingependa kujibu? Okay, the swali itakuwa labda what do I fear? Yeah. I can answer, lakini yeah, nisingetamani kuuliza, lakini yeah.
Ningetamani kuuliza.
Sawa. Kumbe haya maswali magumu bwana. I didn't know. Kama ungepata nafasi ya kula chakula cha usiku na mtu mmoja maarufu, nani ungemchagua? Okay. Nani? I think my partner. Yeah. That's good. All right. Oh, wow, that's interesting. So, nini hofu yako kubwa?
Finally.
Oh man, that's crazy. Okay, sawa. So hofu yangu kubwa, I guess, sasa hivi, and it's crazy kwa sababu nimefanya vitu vingi, lakini hofu yangu kubwa kwa sasa inakuwa ni kufa. So kwa sababu unajua for example kama sasa hivi nimekutana na mtu nampenda sana, pia I think imefika point iliyokuwa kwamba kimawazo najielewa, na nimepata balance yangu nilikuwa naielewa mimi mwenyewe. So unakuta saa nyingine yani malengo yote nilikuwa nataka kufanya na najua step gani naweza kufanya nifike, lakini saa nyingine nakuwa naogopa sasa, yani what if hiyo ndo what if hiyo, lakini pia nakuwa na learn kwamba lazima niishi for the moment. Ndo meditation ilikuwa inanisaidia kwa sababu lazima niwe present, yani hii moment iliyokuwa nayo sasa hivi ndo the only real moment iliyokuwepo sasa hivi. So,
So hiyo ilitokea kwenye fear yako.
yeah.
Then you answer fear yako nyingine is not there.
Bado itakuwepo pia, it's always gonna be that, lakini ndo hivyo, it's fine.
Umeuliza hapo.
Yeah.
Unajiona wapi in 10 years? Wewe binafsi na zako.
Sina hiyo, actually sina hiyo nani 5 year nani. Yeah, na mimi nakuaga na yani just basically what I see sasa hivi in the next coming months, but yeah, sina hiyo 5 year plan. Generally nakuaga na yearly plan, vision ya mwaka. Yeah.
Na nini ushauri wako kwa vijana ndoto?
Kwa sasa I think ushauri nilikuwa ningesema ni kwamba kama una dream ya kufanya kitu fulani, yani ndio kitakupa a lot of happiness au joy. Sana sana unajua ukiwa unaanza kufanya hiko kitu kinakuwa kigumu. Unaweza kushangaa umefanya miezi miwili, miezi mitatu, ukaona mbona hakifanikiwi. Kama unataka kufanya kitu kiliokuwa yani is your dream, invest maisha yako yote. Ukisema kwamba utainvest miezi mitatu tu au mwaka, it's not, sio muda mrefu sana kwa kitu kiliokuwa kina mean so much to you. Umeona, biashara zozote zilizokuwa zimekuwa kubwa zimechukua at least hata miaka 10 mpaka ianze kusimama. Ni kama mtoto. Sasa kwa mtu, kwa kijana, saa nyingine unakuwa unadhani, tunaona vitu vingi kwenye social media, mtu amefanya sijui 3 months au mwaka mmoja afu ikatiki aka blow up. Sasa tunadhani kwamba na sisi lazima itakuwa hivyo. Ukifanya miezi miwili unaona, ah, man, I have to give up, labda itafaa. Mimi nimefanya miaka 10 na bado sasa hivi natafuta njia tofauti pia, kwa sababu ni kitu mpaka nikifika miaka 70 bado napenda nifanye. Yeah, so
Ushauri
yeah, be patient. Enjoy the process.
Na mtu akiwa anataka kufanya kazi na wewe?
Kwenye email yangu Hata akienda kwenye website yangu hiyo www.ossegrecasinare.com anaweza kukuta a contact form pale, hapo anaweza kunitumia barua pepe hiyo.
Bado hujaniambia meditation.
Meditation bado hiyo sijui. Hata hapa umeona nimestumble. I need to start reading vitabu vya Kiswahili.
Okay, asante sana kwa kuwa hapa, shukrani sana.
Asante, asante sana.
Turudi tena wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa nami tangu mwanzo. Tulikuwa na Osse Sinare, tumekuwa na muda mzuri kuongelea na natumai kuna kitu umekipata kutoka kwake. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii tunatumia kwa Facebook pamoja na YouTube channel yetu. Comment pale, share, pia kumbusha marafiki kuangalia kipindi hiki. Jina langu ni Shadoni Jublet kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki. Asante sana na kwaheri.
Kama uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.